Amen. Tunaweza tukafunga macho yetu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema asante mfalme wa falme, tunasema asante Alpha Omega, Mungu wa miungu, tunasema ni asante mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako tena Bwana, tukikushukuru kwa kila jambo ambalo umetutendea kwenye maisha yetu, tunayoyajua na tusiyoyajua. Tunasema ni asante kwa neema yako, tunasema ni asante Bwana wa majeshi kwa kila kitu ambacho umetufanyia. Bwana Yesu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe nasi, akatutangulie. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe, akatutumie sisi kama vyombo vyako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze kwenye kila kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaomba ufungue nafsi zetu, akili zetu, roho zetu, ili tuweze pia kupokea neno lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba, na wote tuseme amen.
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 Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Leo tutaendelea na somo letu la jana, lakini tutalirudia na tutatoa mifano mingi zaidi. Na ni kwa sababu watu wengi, somo
Somo la Jumatatu, mtumishi.
La juzi.
la juzi.
Eh.
Na ni kwa sababu watu wengi wameuliza maswali.
Mm.
Mm.
Watu wengi wamenitumia jumbe.
Ndio.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nimeona kuwa nimefundisha vipindi vingi, lakini kipindi cha jana watu wengi sana wamerespond.
Mm. Yes. Wamerespond.
Yani wamenitumia, yes, cha juzi.
Cha juzi.
Wamenitumia maswali na comments na watu mbalimbali wamekuwa wakiuliza.
Mm.
Sasa wakati natafakari, kuna kitu kimoja kwanza nikajua kuwa ilinitumia mimi muda mrefu sana kuelewa kile kitu ambacho nilifundisha juzi.
Mm. Mm.
Yaani kuna kitu kidogo ambacho nilitumia muda mrefu sana, yani japokuwa nina akili ambayo iko fast, lakini nilitumia muda mrefu sana kukielewa.
Mm. Kukielewa.
Na kitu cha kwanza ni kuelewa kuwa Mungu ameshatufanyia kila kitu tunachokihitaji katika maisha yetu.
Mhm.
Yaani kuelewa hiki kitu ilinitumia miaka mingi sana.
Mm. Aha, wewe hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, mimi hapa.
Amen.
Kwa hiyo na sisi kama wanafunzi unatuelewa sasa kama tunavyouliza maswali.
Kwa hiyo sasa watu walivyoniuliza maswali ndo nikajua, aha, okay, hata na mimi ilinitumia muda mrefu sana kuelewa kuhusu imani na kuelewa kuwa Mungu ameshatufanyia kila kitu tunachokihitaji katika maisha yetu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukisema kuwa tuna imani ni pale ambapo tuna respond au tunakubaliana na kuwa Mungu ameshafanya.
Mm.
Sasa hivi kazi yetu sisi ni kwenda kuvichukua.
Mm. Amen.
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 Kwa hiyo hili jambo lilinitumia muda mrefu sana. Linaonekana kama vile ni rahisi.
Mm.
Ukiangalia inaonekana kama vile ni rahisi lakini kuliweka kwenye utendaji ni ngumu, ni issue.
Kuliweka kwenye utendaji ndo issue. Mm.
Kwa maana hata sasa hivi nikimwambia mtu wa kawaida labda funga macho, muombe Mungu labda kuhusu uponyaji.
Mm. Mm.
Atafunga macho, ataanza kumuomba, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uniponye, penya ndani ya damu yangu, mifupa yangu, nyama yangu, nirejeshe, ninuishe.
Mm.
Mungu niponye, Mungu niponye.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiomba hivi, kile kitu bado hajakielewa.
Mm.
Inaonekana ni sala sahihi, lakini sio sala sahihi, kwa sababu Mungu ameshakuponya.
Haitakuwa na matokeo.
Sasa unavyoenda tena kumwomba Mungu akuponye, unafanya kosa.
Ah. Kwa hiyo kuna changing ya namna ya kuomba.
Sasa watu wanapouliza maswali na wanavyoendelea kunitumia ujumbe, ndio pale ambapo na mimi najua hata mimi hiki kitu kilinitumia muda mrefu sana kukijua.
Mm. Amen.
Yaani ilinitumia muda mrefu kuweza kukielewa. So unajua unaweza Jumatatu tumefundisha, lakini sasa mpaka uweze kuelewa na kutembea na huu ukweli kwa 100%.
Mm.
Jumatatu nimepanda mbegu, lakini sasa hadi utembee na huu ukweli kwa 100% ni lazima uweke jitihada binafsi za kujua uaminifu wa Mungu.
Itachukua muda. Mm. Mm. Binafsi.
Kuwa Mungu akisema, Mungu akikwambia kuwa wewe nimeshakuponya, au wewe nimeshakusamehe dhambi zako, au wewe nimeshakuita kwa jina langu, au wewe labda nimeshakuketisha mahali pa juu sana, hamaanishi kuwa atafanya.
Amen.
Yaani akikwambia kuwa ameshafanya, ni kweli ameshafanya.
Amen.
Yaani ni lazima tupokee huo ukweli. Sasa inakuwa ni ngumu kwa akili ya kibinadamu kupokea huo ukweli na kuuishi, lakini ni lazima tujilazimishe kuwa hiki kitu kiingie kwenye akili yetu kuwa Mungu ameshafanya, hatumsurprise.
Mhm. Na kuishi. Mhm. Mm.
Naomba nikupe mfano.
Amen.
Kuna muujiza ambao ulinitokea kwenye maisha yangu wakati Mungu ananifundisha kuhusu ku exercise imani.
Mm.
Nilikwambia kuwa imani ni lazima tuijaribu.
Ndio maana Biblia inasema kujaribiwa kwa imani yenu kwafaa sana.
Kazi.
Kwa maana moja itakufanya mtu mkamilifu, itakufanya mtu mtimilifu na hautapungukiwa na kitu.
Yes.
Lakini ni pale ambapo imani yako unaifanyia mazoezi au inajaribiwa. Sasa na mimi ilifika siku nikasema leo ni lazima nipokee muujiza. Na hii ndo hali. Sio kwa nilikuwa nimekusudia. Hapana. Ilikuwa tu siku nimetoka kanisani, ibada zinakuwaga ni ndefu. Kuanzia tunaanza saa 2:30 hadi saa 8. Lakini hii siku tulitoka karibu saa 9:30 hadi kwenda majira ya kwenda saa 10. Kwa hiyo nimetoka kanisani alafu nasikia njaa. Nilipotoka nikasema ngoja niende kwenye restaurant nikale. Kwa hiyo nikaja tu restaurant iko hapa karibu na Mwenge. Mfukoni nikawa sina hela. Unajua kuna muda uwepo wa Mungu unakuwa ni mkubwa kiasi kwamba yani unamtolea Mungu kila kitu ulichonacho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilipofika pale nikawa sina hela mfukoni. Nikasema lakini neno la Mungu linasema kitu kimoja na mtumishi ameshatangaza. Na mtumishi alitangaza kanisani kuwa mtu yoyote anayetoa sadaka ya kapu la upendo.
Amen.
Kapu la upendo ni sadaka ambayo tunaitoa kwa ajili ya nyumba ya watumishi, kwa ajili ya chakula. Chakula hakitakupungukia. Na ninajua kabisa hata yule mama mjane alipotoa mkate wake wa mwisho, chakula hakikumpungukia.
Amen, amen, amen.
Sasa nikasema kitu kimoja. Aha, ninaufahamu. Hapa ni lazima nipokee muujiza wangu. Chakula kitakiwi kunipungukia. Yaani natakiwa nipate chakula. Either nina hela au sina hela.
au sina hela, Nipate chakula.
Leo natakiwa nipate chakula. Kwa hiyo unajua kuamini, kuna vitu ni vidogo kuviamini. Kama kuamini chakula. Unajua ni kitu kidogo. Kwa hiyo yani haudoubt, yani unakuwa jasiri kwa, na unajua hata kama nikikosa chakula nitakula tu nyumbani usiku. Kwa hiyo lakini nikasema hapana, leo lazima natakiwa nile sasa hivi.
Natakiwa nile sahihi.
Natakiwa nile sasa hivi. Kwa hiyo sasa niko na gari langu, niko nje ya huo mgahawa, nikawa nimekaa tu yani najiuliza niende
Uiweke kwenye utendaji.
Niende nile alafu niwaambie kwa sina hela au mtu atajitokeza kulipia. Sasa nina tafakari Itakuwaje?
itakuwaje?
Lakini kuna nguvu inaniambia wewe nenda nyumbani kale. Nenda nyumbani kapumzike, subiri chakula. Kwanza sasa hivi yenyewe ni karibia saa 11, kwa hiyo wewe nenda ukapumzike. Ila nikasema hapana, neno la Mungu ni ukweli. Na mimi naamini kweli neno ni ukweli. Si ndio? Na nimeshaika matendo.
Yes.
Sasa hivi nimekuja hadi niko hapa nje ya restaurant.
Nimalizie tu.
Na ninaufahamu kuhusu kitu ambacho kinatokea kitokee. Na sasa kuna ule ujasiri ambao sasa mtu unatakiwa uwe nao. Nikasema hapana, hapana, leo napokea muujiza wangu. Ngoja nikwambie kitu ambacho kilitokea. Kuna rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tunaonana kila Jumapili na kila siku. Hiyo siku alikuwa amekuja na yeye pia alikuja pale. Yaani wakati nimepaki gari akawa anapita barabarani. Akanipigia honi. Yuko na rafiki yetu mwingine anaitwa Tunu. Akaniambia mtumishi, mambo vipi? Nikamwambia poa. Akaniambia da, leo najisikia kukupeleka out ya chakula. Twende nikakununulie chakula kitamu. Nikamwambia unajua nini Mudi? Wewe kuna kitu ukijui. Mimi na wewe ni marafiki kuanzia tuko primary, kila siku tunaonana na tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Sana. Na sisi wote ni watu ambao tumefanikiwa kibiashara. Nikamwambia leo sio wewe ambao unaongea, yani ni Mungu anathibitisha Anathibitisha ambacho kimenyeka hapa.
ambacho kimeniweka hapa.
Yani Mungu anathibitisha neno lake. Mungu kuna kitu ananithibitishia kupitia wewe. Sasa ananiambia bwana, na wewe mtumishi mambo yako bwana. Mimi leo nimejisikia tu kukuambia tuende out.
Kumbe ajui wewe kama ni muujiza ulikuwa unautengeneza.
Unausubiria.
Ajui kwa ni muujiza ambao mimi nilikuwa nausubiri. Nikamuuliza, hivi kwa nini miaka yote hii haujawahi kuniambia hivyo?
Hujawahi?
Na kwa nini leo wewe unakulaga chakula saa ngapi? Mimi nakulaga chakula saa 7 saa 8. Kwa nini leo haujala hadi saa 11?
Mpaka saa 11?
Kwa nini hadi sasa hivi haujala lunch? Ni kitu gani ambacho kimekufanya usile mpaka huu muda? Si ndio? Kwa hiyo nikawa naendelea kutafakari lile jambo. Sasa wakati nalitafakari nikajua pia kitu kingine. Mimi nimeanza kutazamia kuwa nahitaji muujiza wa chakula majira ya saa 10. Yaani nilivyotoka kanisani. Kwa maana ndo nikajua kuwa aha, sina hela ya kula, nimefika restaurant. Lakini Mungu aliweza kumzuia huyu mtu kutokula chakula kuanzia saa 7. Kwa hiyo inamaanisha siwezi kumsurprise Mungu. So kwa huu muujiza Mungu alikuwa haujui.
Si ndio? So kwa yani nimeenda pale vile ndo naanza kumsurprise Mungu, sasa hivi nahitaji muujiza wa chakula, sasa hivi nahitaji muujiza wa chakula. Unajua? Kwa maana kuna vitu lazima uvitafakari, hiki kitu kimetokeaje? Na huyu mtu kwa nini alikuja yani muda ule ule muafaka akaja pale?
Na yeye anataka mkale.
Na yeye hata sikumwambia. Sikumwambia hata kuwa labda nasikia njaa au kini. Alafu unajua mtu ukikutana na mtu saa 11, so muda kumwambia mtu twende tukale.
Yeah.
Yes, so muda kumwambia mtu
Yaani hayo majira yenyewe hayasupport.
muda huo kawaida ratiba yetu inakuwa tunaenda kukimbia. Tunaenda kule Arusha Airport, tunaenda kufanya mazoezi ya kukimbia.
Ni muda wa mazoezi huo.
Ndio. Kwa hiyo sasa out of nowhere twende tukale kitamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaendelea kunijenga kuwa Mungu ameshafanya kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Inamaanisha Mungu ameshatufanyia, ila sisi tusipofanya majaribio ya imani yetu hatutavipokea, hatutavichukua.
Hatutachukua.
Ndio maana Mungu anasema kujaribiwa kwenu kwa imani kwafaa sana, kwa maana ndipo itakufanya uwe mtu mtimilifu, mkamilifu na usiyepungukiwa na neno. Hivi unajua kutokupungukiwa na neno inamaanisha sijapungukiwa na afya, sijapungukiwa na hela, sijapungukiwa na chakula, sijapungukiwa na kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo sasa ndo ghafla unaanza kuona hii mistari mingine pia Biblia ina make sense, inaleta maana sasa. Kuwa Mungu, kumbe Mungu kashafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa hivi ninakusisitiza kuwa hata hii hali yako ambayo unaipitia, unaweza ukawa uko kwenye hali ngumu, Mungu ameshaleta mabadiliko.
Amen.
Mungu tayari kashafanya utajiri wako, tayari kashafanya uponyaji wako, tayari kashafanya kila kitu. Narudia tena, kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako Mungu ameshakifanya. Na Mungu anachosubiri ni wewe urespond kwa vile vitu ambavyo ameshavifanya. Yaani Mungu kashaviachilia. Jumatatu tukaona mfano kuwa kwenye uumbaji Mungu alishafanya kila kitu ndo akamweka Adam. Hiyo ndo tabia yake. Yaani hiyo ndo tabia yake. Lakini wakati Mungu ameshafanya, bado anatakaga sisi tuchukue hatua. Na hizi hatua ndio changamoto au ndo kitu ambacho watu wengi wameshindwa kufanya.
Kuchukua hatua.
Kuchukua hatua za imani au kuexercise imani yao au kuvipokea kwa imani au kuchukua hivi vitu ambavyo vimeshaachiliwa kwetu kwa imani. Sasa kuvichukua, hapo ndo kumekuwa na changamoto.
Sasa mtumishi, hapa sasa hivi tunavyozungumza hapa na unavyotufundisha hapa asubuhi hii ya leo,
Ndio.
najua sisi wote hapa pia tunaendelea kutafakari na anayetusikiliza anatafakari, lakini kuna mtu inawezekana anapitia hali ambayo ni very critical, halafu unavyomwambia hivi, yani kuna namna anaanza kuona, kwa hiyo kumbe ni mimi, kwa sababu kama Mungu ameshafanya na mimi labda nateseka sasa hivi, napitia mahali pagumu, maana yake ni mimi ambaye natakiwa nichukue hatua ili sasa yale mambo ambayo Mungu ameyafanya yaonekane.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Na huu ni muujiza ambao ulinitokea kwenye maisha yangu. Tena ni muujiza mkubwa sana. Kuna kipindi ilifika nilikuwa ninadaiwa sana. Yaani nikikwambia kuwa nadaiwa, nadaiwa sana. Nadaiwa kwenye kikoba, nadaiwa na benki, nadaiwa na marafiki.
Devi amesikia kikoba anashangaa, eh?
Unaona? Yes, mimi ni katibu wa soko kuu Kikoba. Kwa hiyo yani nadaiwa.
Okay.
Na sidaiwi hela kidogo kidogo. Yaani nilikuwa nadaiwa zaidi ya milioni 100 na. Yaani nadaiwa na kwenye maduka spare, labda spare za magari na yani nadaiwa. Na kwenye unajua ukiwa unafanya biashara kuna ile chain ambayo inafanya biashara yako iende.
Yes.
Yaani wote unakuta wananidai. Umeona? Sasa nikawa ninaamini, ninajua kuwa Mungu ametuambia sisi tunatakiwa tukopeshe mataifa na sio tukope.
Sio tukope.
Na ninamtumikia Mungu na najiuliza kama hili neno ni kweli na Mungu ameshafanya, Mungu ameshaniondoa mimi kwenye madeni, lakini sasa sioni namna gani naweza nikatoka. Yaani ninajaribu kweli kuangalia, yaani najaribu kutafakari sehemu gani nakosea, kitu gani hakijakaa sawa, na sioni namna gani naweza kupata hizo hela za kulipa. Yaani nakwambia ukweli, nilikuwa sioni namna gani. Na kwenye sasa kupokea nikawa naangalia, natakiwa niwe ninaamini, kwa maana nilisema imani ni mjumuiko wa vitu vinne: kuamini, ufahamu, matendo na ujasiri.
Ninajua kabisa kuwa nina matendo, yani nina matendo ambayo yani nina matendo ambayo ni sahihi ili deni lilipwe.
Mm.
Ninafanya kazi. Nina ufahamu kuwa ili deni sitakiwi kuwa nalo. Na nina ujasiri kuwa hata nikiwa nakiri, ninakiri mimi sidaiwi.
Mhm.
Yani nina ujasiri. Yani hata nikienda sehemu nikiwa naongea na mtu, hamna mtu yoyote, aidha ni ndugu yangu, ni watu wa karibu zangu, marafiki zangu, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua hata kama anadaiwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi udaiwi.
Sasa hivi sidaiwi. Sasa nataka niwaeleze namna gani huo muujiza ulitokea.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wakati iko hivyo, sionyeshi ule udhaifu.
Mm.
Yaani ujasiri.
Hujawa inferior kwamba sasa tayari nadaiwa, nadaiwa.
No, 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 no. Hapana. Lakini nina ule, yani nina ujasiri sana. Kitu kimoja nikawa na kimisi. Bado siamini. Bado sifanyaje?
Mm. Kwamba inaweza akawa cleared.
Yaani bado siamini kuwa ninaweza nikaclear haya madeni yote ambayo ni zaidi ya milioni 100 na naweza nikaya clear yote.
Mm.
Kwa hiyo nikajua kwenye imani yangu kuna kipengele kimoja hakijatimia.
Mm.
Na hiki kipengele ni kuamini.
Mhm.
Kuwa natakiwa niamini hiki kitu kuwa inawezekana.
Kwamba inawezekana. Mm.
Sasa ni namna gani mtu unaweza kujenga kuamini?
Mm.
Unajua hata Yesu alivyoenda Nazareth kule anapotokea, Biblia inasema hakuweza kufanya miujiza kule kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Mm. Mm. Yeah. Yes.
Wale watu sio kuwa walikuwa wana ufahamu, walikuwa wana ufahamu na walikuwa wanampokea Yesu, wanamwambia Yesu, tunasikia habari zako, unaponya watu, unafufua wafu, unafanya hiki, tunasikia habari.
Mm. Mm.
Walikuwa na ufahamu wa kitu gani Yesu amekifanya na vitu gani ambavyo Yesu amevifanya.
Mm. Mm. Yes.
Walikuwa pia wana matendo, umeona? Na walikuwa pia walikuwa sio kuwa ni watu waoga, ila walikuwa hawaamini kama huyu mwana wa seremala bado anarudi kule kwa huyu si Yesu tumekuwa naye.
Mm. Mm. Walikuwa wanarudi mwilini sasa. Alikuwa hapa huyu kijana wa.
Yes. Kwa hiyo kwa sababu yani hilo jambo wameshazoea, yani wameshazoea kumuona miaka yote 30 Yesu hafanyi muujiza wowote.
Mm.
Hajafanya kitu chochote, hajafanya miracle yoyote. Miaka 30 tuko naye. Miaka 30 namuona, hajafanya kitu chochote.
Mm. Hawezi kufanya kitu.
Hawezi kufanya kitu. Hata ndio amekuja tunasikia habari zake, lakini yani
Yes. Mm. Hatuamini, hatuamini, hatujaona.
sasa na mimi nikawa siamini ni namna gani ili deni lote litalipwa.
Mm.
Yaani unajua kwanza sijawahi kupokea hela nyingi hivyo.
Mm.
Moja.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hii hela yote italipwaje?
Mm.
Nikasema ili kuongeza kipengele changu cha kuamini, kwa maana kila kitu Biblia imekupa dozi yake.
Mm. Mhm.
Kuongeza kipengele cha kuamini, unaweza kuongeza hivyo kwa kunena kwa lugha.
Mm.
Nilikwambia ukinena kwa lugha ni unaongea maneno ambayo hayana maana, lakini muda wote unaamini kuwa Mungu ndo anayapa maana. Kwa hiyo kuna namna inakujenga.
Mm.
Biblia inasema yoyote anayenena kwa lugha anajenga nafsi yake, yani anajenga akili yake, na anajenga akili yake kwenye uwezo wa kuamini.
Anajenga nafsi yake. Yes. Mm. Mhm.
Nikasema na mimi nitaanza kunena kwa lugha. Yaani nitasema nitaomba kwa kunena kwa lugha, sio kidogo.
Mm.
Nakwambia nilienda mkesha.
Mm.
Baada ya maombi marefu, yani nilikuwa tayari naendelea kuomba, lakini siku nikaenda mkesha.
Mm.
Nikasema sintakaa. Nitaenda nyuma ya kanisa, yani nyuma.
Mm.
Natembea ukuta huu hadi ukuta huu. Kuanzia mwanzo wa mkesha mpaka mwisho, nitanena kwa lugha. Yaani nitanena kwa lugha, ninawaza, yani nitanena kwa lugha na maombi yangu Mungu anayajua ni kwamba ili deni silihitaji kwenye maisha yangu. Haya madeni siyahitaji.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema kwa nitaenda nitanena kwa lugha. Kwa maana I don't know. Sijui namna gani itatoka.
Mhm.
Nilivyotoka pale, nilinena kwa lugha muda mrefu. Nikiexpect, Biblia inasema niiteni nami nitawaitikia, nami nitaonyesha mambo makubwa na ya ajabu.
Mm.
Yaani ninaomba na nasema leo lazima nisikie sauti ya Mungu, kwa maana kweli sijaombaga kwa bidii namna hiyo.
Mm.
Leo ndo siku ile ambayo nitasikia sauti ya Mungu live live. Najua yani unajua ukiomba labda kuanzia saa 3 hadi saa 7, saa 8 bado unaendelea kuomba. Na mkesha labda unaisha saa 11. Unajua tu something will happen.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Nothing happened wakati wa mkesha.
Mhm.
Ila nimetoka, nimerudi nyumbani, nimefika nyumbani, sijui ni kitu gani kikaniambia fungua simu yako YouTube. Kwa hiyo imagine umetoka mkesha, badala ulale, nikaingia YouTube. Nimeingia YouTube. Ile tu nimebonyeza YouTube. Clip ya kwanza ambayo ina play ni clip ambayo ilikuwa inasema hivi: the Lord says I will pay your debt.
Mm.
It is not as big as you think. It is not as bad as you think. I will pay your debt.
Wow.
Umeona? Yani bibi, yani nimefungua YouTube. Nani video ya kwanza ambayo imekuja ni ya mtumishi anaitwa Kelvin Zedai.
Mm. Mm.
Na anasema hivi, Mungu anasema nitalipa deni lako, si kubwa kama unavyofikiri, haliwezekaniki kama unavyofikiri, nitalilipa.
Mm.
Mimi Mungu ninasema nitalilipa. Ile video nikaidownload kwenye simu yangu. Kwa hiyo kila mara nikiona kuwa mbona kama vile haiwezekaniki, baada ya kuweka vile vitu vyote naisikiliza tena, naisikiliza tena, naisikiliza tena, naisikiliza tena, naisikiliza tena.
Mm.
Nilisikiliza hiyo clip yani kama mara 100. Yani nilisikiliza mara nyingi mno, ndo jambo ambalo najaribu kuambia.
Mm.
Na baada ya kusikiliza mara nyingi hivyo, ni kweli kuna mambo yalitokea kwenye maisha yangu, nikalipa, yani nikawa blessed, nikalipa deni lote lile.
Mm.
Na mpaka sasa hivi Biblia inavyosema kuwa tunakopesha mataifa, ni kweli mimi ndo nakopesha watu. Sio kwa tena nadaiwa, ila ni kwamba mimi ndo natoa mikopo.
Mm-mm. Wow.
Si ndio?
Yes.
Sasa ni jambo gani nataka ujifunze? Japokuwa nilikuwa na ufahamu kuwa Mungu ameshasema, ndio Mungu ameshasema. Na kwa sababu Mungu amesema, mimi sitakiwi kuwa kwenye hii hali. Na nikaja nikajua kuwa sio kwa Mungu hajafanya. Mungu tayari kashanilipia deni langu. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
Mm.
Kwa hiyo it is a done deal.
Yes.
Yesu alishafanyika, miaka 2000 imeshapita. Kwanzia Yesu atufanye si matajiri.
Mm.
Biblia inasema sisi kwa kuwa tumeamini, kwa kuwa tumeamini kazi ya Yesu Kristo, tumefanyika watoto wa Ibrahim. Na watoto wa Ibrahim tayari tuna baraka za kifedha, baraka aina zote.
Mm.
Kwa hiyo tayari ninajua ukweli.
Amen.
Lakini sasa kwa nini nilikuwa bado sijatoka kwenye haya maangamizo yangu?
Mm.
Nikaanza kujifanyia evaluation.
Tathmini.
Nikaanza kujikagua.
Mm.
Kwenye kujikagua ndo nikaja nikakuta hata mimi kwenye kipengele changu cha imani huenda hivi vingine vyote navifanya sahihi, lakini hapa nataka kuongeza.
Niongeze. Mm.
Ndiyo ninaufahamu, yani nina Google, hadi nina Google mistari yote ya Biblia kuhusu madeni.
Mm.
Namna gani watoto kwenye Biblia walikuwa wanadaiwa walitoka kwenye madeni. Na nasoma zile story, nazisoma ili neno la Mungu la kuongezea ufahamu kuwa yes, hawa watu walitoka.
Mm.
Ndio huyu mama alikuwa anadaiwa hadi watoto wake wanakuja kuchukuliwa, lakini alilipa.
Mm. Mm. Amen.
Si ndio? Kwa hiyo unaendelea kusoma na ile mistari, unaitafuta.
Yes.
Yaani unaitafuta. Unajua Biblia inatoa mifano ya watu wenye hali tofauti tofauti na ambazo sisi tunazipitia. Kwa hiyo tafuta watu ambao walikuwa na hali kama ya kwako, na wewe pia isome, kwa maana itakuremedy, yani itakupa jibu.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kusearch ni kitu gani ambacho hakijakamilika kwenye imani yangu, au kwenye sasa mimi kupokea muujiza wangu.
Mm.
Kwa nini siupokei? Kwa maana Mungu ameshaufanya, ila ni mimi kuupokea. Ndo nikajua ni kipengele gani na nikaanza kukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Sasa tunasoma Biblia, tunaona kuwa labda Jumatatu tumejifunza kuwa yule mama aliyokuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu alishika vazi la,
Mm.
La Yesu.
lakini haikushangazi kuwa wanafunzi wake Yesu alimuuliza swali moja. Walimuuliza Yesu, makutano yote haya wanakushikashika, yani kila mtu anashika vazi lako,
Wanakushika. Wengine hata wanakupamia tu hawakushiki, lakini
kila mtu anakuzonga. Unaulizaje sasa ni nani amekushika? Akati kila mtu hapa hivi tunaona kwa anakushika.
mm.
Kwa nini sasa unauliza ni nani? Ni nani huyu?
Mm.
Ndio maana tunaweza tukaomba watu 10 lakini akajibiwa mmoja.
Sasa
Na wote tumeomba.
na huyu mmoja aliyejibiwa, hiki kitu kinatokea kwanza kikushangaze kwa yeye ndo alipona. Alafu kitu cha pili ambacho kinatokea kikushangaze ni kwamba Mungu asemi Mungu amekuponya.
Mm.
Yesu amwambii Mungu amekuponya.
Ah.
Yaani ni kama anamwambia imani yako imekuponya.
Imani.
Yaani ni kama wewe mwenyewe ndio umejua namna ya kuchukua uponyaji wako. Kwa hiyo inamaanisha wale watu wengine wote sio
Mm. Hawakujua kwamba kuna hichi kitu cha kuchukua kwa Yesu. Oh.
changamoto, sio kwa ni Mungu. Sio kwa Mungu alikuwa hajawaponya. Sio kwa hata Mungu ndo amemponya yule mama. Ila Mungu alishawaponya watu wote. Mungu alishatuponya sio wanadamu wote. Hataki tukae kwenye magonjwa.
Amen.
Ila sasa ni sisi tujue, ni sisi tujue namna gani ya kuchukua huu uponyaji.
Amen. Amen.
Yule mama alijua, wale watu wengine walikuwa hawajajua. Ndio maana mtumishi nakwambia hiki kitu kimenitumia miaka mingi, mingi sana kwenye utumishi wangu, miaka mingi, mpaka kuja kuelewa ya kuwa Mungu ameshafanya kila kitu ninachokihitaji katika maisha yangu, ameshakifanya.
Tutaanza ku exercise.
Yeye ni Alpha Omega, na Biblia inakwambia ametoka mwisho kuja mwanzo. Kwa hiyo ni vitu vya kesho yako, kesho kutwa yako, wiki ijayo, ile miujiza ambayo unaitegemea Sio kwa inamsurprise, yeye ameshaifanya.
Iko pale amekuandalia.
Na ameshaifanya. Ni wewe kuichukua, ni wewe kuichukua. Ni wewe kuichukua ili uweze kutoka.
Tuanze kutoka.
Sasa watu wengi wanaweza wakawa na huu mtazamo, labda nimemwomba Mungu, Mungu naomba uniponye, Mungu naomba uniponye, niuishe, nirejeshe, niponye.
Amen.
Alafu labda hajapona, anaanza kuwa na huu mtazamo, ni kwa sababu natenda dhambi. No, unajua pastor ana nguvu zaidi ya kuomba. Pastor akiniombea nitapona. Mimi nimeomba lakini pastor akiniombea ndo nitapona. Au sijawa na prayer team. Ngoja nikusanye prayer team ya kunitia nguvu.
Ya kunitia nguvu.
Ngoja nikusanye prayer team.
Team.
Ngoja. No. Sijatoa sadaka. Nimejua maombi, sijatoa sadaka. Mtu mwingine atafanya hivyo ataona ngoja niende mbele na nimuahidi na Mungu kuwa Mungu ukiniponya na mimi nitafanya hiki. Si ndio? Kuwa okay, yani ni kwa sababu unajua kwa nini mtu anafanya hivi vitu vyote? Tazama kwa umakini. Kwa nini mtu anaenda mbele hadi kumwahidi Mungu, Mungu ukinitoa hapa na kuahidi na mimi nitafanya hiki? Ni kwa sababu anaamini Mungu hajafanya. Yaani anaamini kuwa kuna vitu natakiwa kufanya ili Mungu asogee.
Kwa hiyo anafanya ili Mungu yes.
Yaani ili Mungu asogee, ili Mungu niweze kumsogeza. Kuwa labda ni kama Mungu amekaa kwenye meza yake mbinguni, alafu yani amekaa kwenye meza yake, tunampelekea mahitaji yetu. Mungu, hitaji langu ni hili. Alafu Mungu anasema ili sijibu, ili najibu. Ili no, katafute prayer team. Ili mpelekee pastor yako ndo akombee. Ili njoo toa ahadi. Ili weka na sadaka.
Weka sadaka kubwa.
Weka sadaka kubwa, sadaka yako haijatosha. Kwa hiyo ukiwa na huo mtizamo kuwa Mungu ni kama ndo anajibu hivyo, yani anasubiri sisi tuombe hivyo, alafu ndo atujibu hivyo, ni mtazamo ambao sio sahihi. Mungu kwa neema, nimekwambia neema ni vile vitu vyote anavyovifanya Mungu maana ya neema halisi ni neema, unaweza ukaifafanua hivi, ni upendeleo usio ustahili, upendeleo uliopewa, uliofanyiwa wakati haustahili. Ndio maana wakati sisi tuna dhambi, Yesu Kristo akafa msalabani.
Yes.
Hata tulikuwa hatujazaliwa, lakini Mungu akatupenda, hiyo ndo neema. Ndio maana tunasema kwa imani tumeokolewa kwa neema.
Neema.
Sasa neema iko juu ya wanadamu wote. Kwa hiyo watu wote tumesamehewa dhambi zetu na Yesu Kristo. Sasa nikauliza swali, kwa nini bado kuna watu wanaenda jehanamu? Ni kwa sababu kuna watu sasa, japokuwa Yesu ameshatusamehe wanadamu wote dhambi zetu, kuna watu ambao bado hawapokei huu msamaha kwa imani. Yaani kuna watu ambao bado hawakubali kuupokea huu msamaha. Kuupokea huu msamaha unaupokeaje? Unaupokea kwa kufanya vile vitu vyote vya imani. Kuwa kwanza unaanza kumwamini Yesu. Unaanza kubadilika kimatendo. Unakuwa na ufahamu sasa kuwa aha, damu yake ililipa. Unakuwa na ufahamu. Kwa hiyo sasa unatakiwa upokee ile kazi ambayo Yesu kashaifanya. Sio kuwa Yesu ataifanya. Sio alishafanya kwa watu wote duniani ambao walikuwepo na ambao watakuwepo na ambao watakuja.
Alishafanya na ambao tutakuja.
Yaani alishafanya.
Kwa hiyo hata anayeokoka leo anapokea vyote, lakini jukumu tulilonalo ni kwenda kupokea.
Yes, Yesu alishafanya. Yes. Sasa jukumu ambalo sisi tunalo ni kwenda kupokea. Kuwa msamaha tayari umeshaachiliwa, lakini sisi ndo tunatakiwa tukauchukue. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninavyoenda kumwomba Mungu msamaha, sio kwa ndo ananisamea sasa hivi. Hapana, Mungu alishanisamee. Ila ni kwamba naenda kuchukua msamaha wangu.
Miaka 2000 iliyopita.
Navyoenda mbele za Mungu naenda kuchukua. Kwa maana msamaha Mungu ameshauachia. Kwa hiyo kuna watu, mind you, kuna watu wanaweza wakasema hivi, sasa mtumishi, kama Mungu ameshafanya kwa nini niombe? Kwa nini sasa niokoke wakati Mungu ameshatuokoa kwa neema? Nimekwambia Mungu ameshafanya, lakini wewe bado haujaupokea.
Sehemu yake.
Wewe unatakiwa sasa upokee. Yaani Mungu kashaachilia, lakini sasa ni kazi yako wewe kwenda kuchukua. So tena kwenda kumwomba Mungu aachilie. Kazi yako wewe ni kuchukua kitu ambacho Mungu ameshakifanya. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye maombi tunabadilisha maombi.
sikuambii kuwa sasa hivi sasa relax. Kwa maana kuna watu wanachukuliaga kama vile sasa hivi kulingana na mafundisho ya mtumishi, sasa hivi tu tunatakiwa tu relax. Mungu kashafanya, kashafanya.
Tuchukue tu.
Mungu kashafanya, kashafanya.
Kuchukua yenyewe ni mchakato.
Tunatakiwa tuendelee kuchukua
Maana ni vingi.
na tunavichukua kwa kuviamrisha. Ndio maana Mungu hata nikakwambia wakati anatupa sala yake anatuambia ombeni hivi, akasema na utupe leo riziki zetu. Yaani kwa Kiingereza Mungu alikuwa anamaanisha kuwa to demand, to command, tupewe vitu vyetu. Ask. Ask inamaanisha place a demand. Sasa Kiswahili kina lugha ambayo kidogo ni polite. Yaani ni lugha ambayo ni polite sana.
Laini.
Laini. Yes, Kiswahili kinasema kuwa ombeni. Lakini kwa Kiingereza inasema ask and it shall be given. Kuna tofauti ya ask na beg. Beg ndo ombeni. Lakini ask inamaanisha place a demand, place a demand. Yaani weka amri, toa amri na itafanyika kwako. Kwa hiyo mimi natakiwa niamrishe baraka zangu zinijie, kwa sababu hizi baraka Mungu ameshaziachia.
Zipo rohoni.
Zipo. Mimi kama ninaumwa sasa hivi, labda ninaumwa na kansa, maombi sahihi ambayo nilitakiwa kuyafanya, nilitakiwa niombe, niongeleshe kansa. Kansa katika jina la Yesu, toka nje ya mwili wangu. Kansa na kuamrisha, toka. Toka kwenye sel zangu, toka kwenye maisha yangu. Naiamrisha iniachie, ninaiamrisha iondoke. Kama labda niko sehemu nimepanda sioni mvua, natakiwa niamrishe mvua nyesha kwa jina la Yesu. Sio Mungu ninaomba mvua.
Mtumishi, nakuelewa kwa sababu kuna siku kama nitashare kitu kidogo tu, nilikuwa na changamoto moja, yani kulikuwa kuna kitu napenda sana kukitumia, alafu lakini nikikitumia ndani nasikia kama sitaki kukitumia.
Na ndio.
Sasa siku moja nikasema, nikaanza kudhamiria kwamba Mungu naacha, Mungu naacha, Mungu nisaidie, naomba hivyo. Unajua Mungu aliniambia nini? Akaniambia kisemeshe hicho kitu, talk to that thing. Yani kabisa nikasikia na nilivyoongea nacho since that day sijatumia tena.
Amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana tukajifunza kuhusu mifupa mikavu, kuwa tayari Mungu alishafanya. Sisi tunachokihitaji ni kuongelesha sasa ile hali neno la Mungu, kuwa sasa tunaiamrisha kwa mamlaka ambayo tumepewa. Neno la Mungu linasema ABCD. Sasa wewe mifupa mikavu, ambao labda ni biashara, ambao labda ni afya yangu, ambao labda ni kansa, sikia na kuamrisha ABCD kulingana na neno la Mungu linavyosema EFG. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewa.
Tunaelewana.
Tunaelewa.
Amen. Kwa hiyo ni vitu ambavyo leo nilikuwa nataka kuvisisitiza, na labda nitakupa nafasi ya kuuliza swali. Nitakupa nafasi ya kuuliza swali kwa maana tumebakisha dakika 8. Siku ya leo nilikuwa nataka tuweke mkazo mkubwa juu ya imani, kwa maana Jumapili inakuwa ni ibada yetu ya 12, na tunaenda kujifunza kitu kikubwa sana, namna ya kupokea muujiza wako.
Yes. Sawa.
Sasa nitakufundisha ile totality. Nimekuwa nikikugusia kitu kimoja kimoja. Nimekugusia imani, nimekugusia neno la Mungu, nimekugusia maombi. Yaani nimekuwa nimekugusia gusia vitu. Sasa Jumapili nitakueleza vyote katika sehemu moja, ili uwe umejijenga vya kutosha kuwa ni namna gani mimi ninaweza nikapokea muujiza wangu wowote. Kwa hiyo Jumapili ninavyokufundisha, kwa sababu naamini tulikuwa wote kuanzia kipindi cha kwanza, wewe unakuwa sasa tu unakumbuka, aha, hiki kipengele nikijumlisha na hiki na hiki na hiki ndo muujiza unatokea. Kwa maana nimekueleza vitu ambavyo vinajenga imani, lakini pia imani peke yake haileti tu huo muujiza.
Amen.
Hapana. Ili muujiza utokee kuna vitu, imani ni kitu kimoja hapo, lakini kuna vitu vingine vya kuongezeka hapo.
Yes.
Kwa hiyo Jumapili ndo tutajifunza hivi. Kwa hiyo hakikisha kuwa Jumapili kuanzia majira saa 2:30 tunakuwa pamoja, usikose.
Usiku.
Ni kipindi chetu cha 12. Ni kipindi chetu cha 12 na ndo tutakuwa kama tunakamilisha ili somo letu la kwanza.
Yes.
Kwa hiyo usikose. Ni kipindi, itakuwa ni session kubwa sana, itakuwa ni ibada kubwa sana.
Amen. Amen. Msikilizaji, basi tunaweza tukatoa nafasi hata ya simu moja hapa ndani tukiwa tunaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kuuliza maswali, lakini na kwako pia.
Mi nipo.
We tulia kwanza nimalizane na msikilizaji afu nitakupa nafasi. Msikilizaji, unaweza ukatupigia simu moja.
Nawezaje kuwa kile ambacho Mungu hajataka niwe? Kwa sababu Biblia inasema nilikujua tangia ukiwa tumboni mwa mama yako.
Ndio.
Inamaanisha ameandika kila kitu utakachopitia na wewe ni nani kwenye maisha yako.
Kabisa.
Yes.
Ndio.
Sasa katikati hapa nikawa nahitaji kwa Mungu kile ambacho yeye kwenye yale kwenye faili lake kule.
Kwenye faili lako. Faili lako wewe kwake.
Ndio.
Yani sitakiwi kuwa vile. Is it possible?
Ndio. Sasa Mungu hatakupatia kitu chochote ambacho hajakiachia kwa neema. Ila adui anaweza akakupatia. Ndio sasa tunakuja kuwa na yeye pia shetani anabadilikaga kuwa mtoaji. Ndio maana alimwambia Yesu, piga magoti nikupe hivi vitu vyote na hizi miliki ambazo nimepewa mimi, nimekabidhiwa. Kwa hiyo Mungu anatenda sawa sawa na vile vitu vyote alivyotuachia kwa neema. Na hivi vitu vyote alivyotuachia tunavijua kwa kusoma Biblia, kuwa labda aha, uponyaji nimeshaachiwa. Haiwezekani nikawa naumwa na kitu chochote alafu niseme kwa Mungu hajaniponya labda ugonjwa fulani, lakini huu ndo ameponya.
Ila ameniponya huu.
Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo tunajua Mungu kwa neema ameshavifanya. Ehe. Kwa hiyo tunaposoma Biblia ni pia tunajua haki zetu. Biblia, Mungu amesema ameshatufanya sisi warithi pamoja na Kristo. Sasa huo urithi wetu ni upi? Kwa ni lazima tusome Biblia ili sasa tuweze kujua, aha, mimi nimerithi uponyaji.
Yes.
Mimi nimerithi hiki kitu.
Uzima.
Mimi nimerithi uzima. Kwa hiyo hivi vitu sasa ndo vinakuja kukujenga.
Tumishi kwenye line ya simu, tuko na mtu hapa, tutoe nafasi ya kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema na nani kutokea wapi?
Amina sana. Zion Impact Radio, unazungumza na Hamisi Kazeni kutoka Uswahilini Arusha.
Karibu.
Asante sana. Mimi kwanza nampongeza mtumishi wa Mungu na napongeza Zion hapo. Kwanza kabisa nije na maoni tu ya kwamba hata ikibidi siku ambazo mnamwalika Mwalimu Carlson hapo, basi hata dondoo za michezo siku hiyo muziweke pembeni ili tupate muda wa kutosha, hata ikibidi kuanzia saa 2 kamili hadi saa 2:45 ili hiyo robo saa ibaki tupige simu ambayo tumepata chochote.
Ndio.
Lakini pia nikija kwenye kuchangia tu maoni yangu hapo, umetoa mfano nani Zaki, umesema kwamba kitu kilikuwa kinakusumbua lakini ukakemea. Watu wengi sasa tatizo linakuja wapi? Ya kwamba kitu mtu anatakiwa akemee, anabaki kuomba, na wakati mwingine kutokana na ule ujinga wa kiroho hata anaomba, anasota, anastruggle kwenye maombi, hapokei. Kumbe ndio hicho mwalimu anachozungumzia hapo. Unajua sisi tumechukulia Ukristo ni kitu cheap tu ya kwamba kusagalabagala, lakini Ukristo kumbe mamlaka inakuja unapokaa katika uwepo wa Kristo, kuketi pamoja naye. Watu wengi hawatambui hiyo, wengi ni ile tu mpaka wamelemaa ya kwamba nikiwa na swala langu, mchungaji yuko wapi, nimpigie simu hivyo. Lakini yeye kama yeye kujitambua binafsi ya kwamba Mkristo ni nani na Mkristo, mamlaka ya Mkristo ni ipi, watu wengi hiyo hawatambui, na ndio inaleta shida. Mtu anaishia kitu cha kukemea, anaomba, akiomba hapati, kumbe anatakiwa akemee, hajitambui, hakai kwenye nafasi yake, amelegea. Hilo ndo tatizo. Huo ndo mchango wangu.
Ubarikiwe sana Brother Messi.
Asante Zion Impact Radio, mko vizuri.
Amen.
Amen. Sasa nimefurahia kusikia maoni yako, lakini sijapata kutambua kabisa swali, ila nikushukuru kwa maana kwa namna ulivyoongea inaonyesha unatufuatilia na tayari mafundisho ambayo tunafundisha unayaelewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya wasikilizaji wengine wote ambao mnatusikiliza.
Kuna simu nyingine mtumishi. Naruhusu tupokee ya mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema na nani kutokea wapi?
Amina. Sema na Regina Simon kutoka Murieti Arusha.
Regina, tafadhali weka simu yako vizuri tukupate clear.
Unaongea na Regina Simon kutoka Murieti Arusha.
Karibu Regina.
Mimi na ushuhuda wa sasa hivi.
Una ushuhuda sasa hivi?
Mimi nafanyaga biashara asubuhi, nauza vitafunio. Natakiwa niende ibada muda sio mrefu, natakiwa saa 4 kamili niwe ibadani. Sasa wakati nafanya biashara, mtumishi akawa anaongea masuala ya kuamrisha, yaani kwamba nahitaji, nataka, yaani unamwambia Mungu nahitaji, maana Mungu alishafanya.
Ndio.
Mimi nikawa vitafunio viko vingi sana, nikamwambia Mungu, mimi nataka niondoke saa hizi, sasa napataje wateja? Lakini cha kushangaza ametokea mteja ghafla, vile vitafunio vyote vikaisha. Kwa kweli, yani kumbe kuna uwezo wa kuilazimisha kitu chochote unachokitaka, maana Mungu ameshakitenda. Kwa kweli nimefurahia sana mafundisho ya Zion. Yaani hii redio inanibariki mpaka basi. Yaani mpaka basi.
Ubarikiwe sana Regina.
Amina.
Amen. Amen.
Tumishi, umemsikia Regina, huo ni ushuhuda wa sasa hivi.
Amen. Nimemsikia na jambo ambalo nataka tulinotice kwenye ushuhuda wake, kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11, kile kipengele cha mwisho kinasema, haya kwa kazi ya mikono yangu ni amrisheni.
Isaya 45?
Isaya 45 mstari wa 11.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11 utaona kabisa kwenye kipengele chake D. Biblia inasema hivi, Bwana mtakatifu wa Israel na muumba wake asema hivi, niulizeni habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Haya niagizeni. Kwa Kiingereza inasema, the work of my hands command you me. Command you me. Kwa hiyo sio kuwa tunamwamrisha Mungu in terms ya kuwa tunamwamrisha Yesu na kuamrisha hiki. Lakini ametuambia tuamrishe kazi ya mikono yake. Kazi ya mikono yake ni nini? Mashamba, ardhi, uponyaji. Hivyo vyote ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo naweza nikaamrisha mvua, naweza nikaamrisha magonjwa, naweza nikaamrisha fedha, kwa sababu kila kitu unachokiona dunia na vyote vijazavyo ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kuviamrisha hivyo vitu.
Amen.
Sio? Kwa hiyo mtu usije ukajisikia vibaya. Unajua mwanzo kuna kipindi nilikuwa najiuliza hivi sasa nikianza kutoa amri, naamrisha, natangaza hiki, nataka hiki, si ni kama vile namwamrisha Mungu, Namwamrisha Yesu.
Namwamrisha Yesu.
Mbona sasa ikai tena sawa kiakili? Lakini nikaja nikajua, aha, vitu vyote ambavyo Mungu amevifanya, vyote ambavyo amevifanya, yeye mwenyewe ndo anataka, ni mapenzi yake, anatuambia haya niamrisheni, haya niagizeni.
Sio Yesu.
Kwa Kiingereza imesema kabisa haya niamrisheni kwa kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu sisi kuviagiza vitu, ni mapenzi ya Mungu sisi kutamkia vitu, kuvicommand vije katika maisha yetu.
Amen. Mtumishi, time yetu imeisha. Nipitie jumbe kadhaa. Anasema shalom shalom, hakika ya mafundisho asilimia kubwa yamenilenga mimi. Hakika mtumishi wa Mungu umenifungua ufahamu, mbarikiwe sana. Tumalize na huyu anasema vipi kuhusu wanandoa ambao mmoja ana imani kubwa lakini mwenza ni mpinzani? Hapa inakuwaje kama mpaka wapatane ndio wapite njia moja?
Amen. Sasa ukiwa uko kwenye ndoa na mke wako au mume wako haamini, hilo ni tatizo. Unatakiwa umuombe Mungu na ujaribu kuweka jitihada ili hilo swala liweze kukaa sawa. Kwa nini? Ibrahim alikuwa anamwamini Mungu. Na tunajua Ibrahim alikuwa ni mgumba. Yaani ilifika muda Ibrahim alikuwa ni impotent. Alikuwa hana nguvu tena za kiume. Lakini alipofika miaka fulani, alipofika kwenye umri wa miaka 100, Mungu akamwezesha. Tuseme kwenye miaka 80 na Ibrahim akapokea muujiza wake. Sasa Ibrahim alipopokea muujiza wake kuwa karudishiwa nguvu zake za kiume na sasa hivi ana uwezo, mke wake akawa bado hawezi kupokea, bado tumbo lake halijafunguliwa. Kwa hiyo ikafika sehemu Sara akaona, labda ndiyo Mungu anataka kumbariki mume wangu, lakini hizi baraka labda anatakiwa ambariki kupitia mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kwa hiyo ngoja nimpe mume wangu huyu house girl. Kwa nini Sara alifikia hapo? Ni kwa sababu muujiza ulitokea kwa mume wake, yeye kwake ulikuwa hujatokea bado, tumbo lake lilikuwa halijafunguliwa.
She didn't believe.
Ndio maana unakuja kuona kuwa Mungu anakuja kuweka tena jitihada za kuhakikisha kuwa Sara anasikia kuwa majira kama haya mwakani utapokea mtoto. Kwa hiyo kuna muda Mungu anaweza ukiomba sana, Biblia imesema Mungu naye pia anapenda sisi tupokee miujiza yetu. Kwa hiyo kuna hivi vitu ambavyo vinakuwa ni supernatural ili kukuongezea imani. Mimi ilikuwa ni mafundisho kwenye simu. Ghafla mtumishi kwenye simu akawa, yani nimefungiwa tu na nikajua ni ujumbe wangu. Kwa Sara ilikuwa ni malaika kati ameenda kumtembelea Ibrahim, akasikia kwa masikio yake.
Ibrahim.
Kwa hiyo na yeye alivyosikia Sara na yeye akaamini, ndo akaweza sasa kupokea mtoto. Kwa hiyo wewe kama uko kwenye ndoa, hakikisha unamwombea sana mume wako na mke wako.
Amen.
Hakikisha unamwombea, hakikisha unaendelea, yani muombee ukiwa unaamini ya kuwa naye pia atabadilika. Kwa maana nimekwambia hakuna kitu chochote ambacho ni kigumu kwa Mungu, hakuna.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni sisi tu kujua Mungu kashaachia baraka zake, ni sisi kujua namna gani tutazichukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeshi kulingana na time, tafadhali karibu tuweze kuhitimisha. Lakini msikilizaji uliyetufuatilia, nikukumbushe tu Jumapili kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:15 Mwalimu Carlson atakuwa hapa 101.1 Zion Impact FM. Karibu.
Amen. Basi tunaweza tukafunga macho tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunasema ni asante mfalme wa falme. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tunasema ni asante Bwana kwa kutufungua ufahamu wetu. Tunasema ni asante kwa maana ni wewe ambao umetupa uwezo na ni wewe ambao umetufunulia nuru yako ikawa juu yetu. Tunakushukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kila mmoja wetu akaendelee kufahamu neno lako linavyosema, kila mmoja wetu akapokee nguvu na kiu ya kusoma neno lako ili tuweze kujua mambo yote ambayo umeshatutendea kupitia neno lako, mambo yote ambayo umeshatufanyia, mambo yote ambayo umeshayaeka kwa ajili yetu. Tunaomba mfalme wa amani tukajue huo utajiri, tukajue tumaini la wito wetu, tukajue urithi uliotupa, tukajue mapenzi yako. Bwana Yesu, tunaomba kiu ya kusoma neno lako ikatujae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunatangaza na kuamrisha baraka juu ya maisha yetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.